Mtazamaji wa Laxy TV, tupo Machinga Complex, lakini ndani ya gym ya ambayo inaitwa Amazing Fitness Gym. Nipo na mwalimu wa AGGY SIMBA, shabiki mkubwa kabisa wa klabu ya Simba, ambaye ukiwataja mashabiki watano ama top 4, kwa maana kwamba nne bora ya mashabiki AGGY SIMBA uwezo kumkosa ndani ya mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini leo nipo ndani na anafanya mazoezi humu, lakini kabla ya kwenda kuongea naye bana, naomba niongee kwanza na mwalimu wa AGGY SIMBA wa mazoezi. Bana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Yes.
Lakini kama shabiki wa Yanga.
Hapana.
Shabiki?
Baba, kwa sababu naona amevaa mavazi ya design hii kwa sababu nipo kazini, lakini mimi shabiki wa Simba.
Lakini unafanania na Yanga.
Hapana, hapana. Sio kweli.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie kuhusiana na sajili ambazo Simba wamefanya, kwa maana kwamba kama mshabiki wa klabu ya Simba unazungumziaje usajili walizofanya?
Angalia mapungufu ya msimu ulioisha na hawajapenda kusajili kwa mihemko. Kutokana na mapengo ambayo yametokea msimu uliopita, wamejaribu kutuliza vichwa na kufanya sajili ambazo ni bora. Tunaposema ni bora, unaweza ukajaribu kuangalia mchezaji mmoja mmoja ambaye amesajiliwa, alikotoka na alichokifanya, klabu alivyoisaidia mpaka kufikia pale mahali klabu ilipofikia. Ndio baada ya hapo tukaona kwamba kutokana na upungufu tuliokuwa nao msimu uliopita, tukimuita au tukimleta kwetu anaweza kutusaidia kwa kile ambacho hatukufikia msimu uliokwisha.
Kwa hiyo unatarajia makubwa na baada ya usajili, kwa sababu bado Simba inasajili kwa sasa hivi.
Siku zote mtu yeyote anapopambana kwenye maisha kufikia malengo, anatarajia kupata makubwa zaidi kwa sababu anapambana. Kwa hiyo hata hivyo tunaamini kile ambacho wamefanya viongozi, tunatarajia tutapata makubwa na mambo mema. Nafikiri msimu huu inawezekana hatutasononeka sana.
Vipi usajili wa Kiombo na Kapama umewaleta gumzo sana kwenye mitandao, lakini pia na hata vijiwe vya mbalimbali hapa nchini?
Kama nilivyokwisha kuzungumza awali, viongozi wanajaribu kuangalia upungufu ambao ulishakwisha kutoka kipindi cha nyuma. Hawa ni wachezaji ambao ni wazawa, lakini ukiangalia kila mmoja na nafasi yake ndani ya timu au kwenye kipaji ambacho anacho. Kwa hiyo yawezekana wapo ambao wameachwa, kwa mfano kama akina Erasto Nyoni. Ukimwangalia Kapama ni mtu ambaye anaweza akacheza nafasi tofauti tofauti uwanjani. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba yule ni mrisi wa Erasto Nyoni. Na pia huyu Yomba aliyekuja kwa namna moja au nyingine ni kijana mzuri ambaye bado ni damu changa na anaonekana kuna kitu anakitaka kufikia malengo yake kwenye maisha ya soka.
Huyo Kiombo huyo.
Yes. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri ambao wakiamua kujituma vizuri na imani wana malengo, wataisaidia klabu na wenyewe watafika mbali.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na tuzungumzie moja kwa moja kuhusiana na sajili na hasa ni tetesi lakini za ndani kuhusiana na mshambuliaji hatari Manzoki. Hivi ni kweli tayari shaweka nani mwaga huyu?
Mara nyingi huwa mimi kama shabiki hivi vitu ambavyo ni tetesi sana hatuwezi kuvizungumza kabla uongozi haujatoa tamko, kwa sababu kama ni jambo ambalo lipo lipo tu na mwisho wa siku itakuwa wazi, umma utajua hilo. Kwa hiyo kwa sasa tuliache kama lilivyo, kwa sababu liko ndani ya uongozi na wanalifanyia kazi.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na wachezaji wanao, kwa sababu tunaangalia Simba wamesajili wachezaji wengi, lakini pia kuna wachezaji wa kigeni. Unazungumziaje hili? Pengine Meddie Kagere, Chris Mutshimba Mugalu, pengine na wengine wanaweza wakaondoka klabuni kwa sababu naona kama hawana malengo pia na wachezaji.
Kwa kusema ukweli, wa jamaa bado wana mikataba na klabu. Kwa hiyo ukisema umuondoe lazima ukae naye chini, uingie kwenye terms and condition, mkubaliane. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Kagere hafai kwa sasa au Mugalu hafai kwa sababu bado ni wachezaji wa Simba. Ikitokea kutakuwa kuna maamuzi, basi watakaa na uongozi na uongozi watafanyia kazi, watatoa maamuzi kwa maelewano ambayo ni kwa maslahi kwa pande zote mbili za mchezaji pamoja na klabu.
Kwa hiyo natarajia kwamba Simba msimu 2022 23 bingwa
Hatuwezi kusema bingwa, lakini tunatarajia makubwa sana, tuna malengo Kwa usajili jinsi ulivyo tunatarajia makubwa, lakini kumbuka kwamba kila anayeingia uwanjani anahitaji kupata ushindi.
kwa usajili sasa, kwa usajili.
Kwa hiyo inabidi tuingie tupambane ili tufikie malengo kwa ajili ya kutafuta ushindi, maana msimu uliopita tulipoteza makombe mengi.
Lakini imani ni kuchukua ubingwa.
Yes, ndio.
Mbona kama chemistry haijawa vizuri ukiangalia na msimu uliopita?
Bado ndio tunajiandaa, ni pre-season sasa na wachezaji ndio wamefika, wako na mwalimu na kocha. Kwa hiyo ngoja kocha aendelee kufanya kazi yake, tutaona uwanjani.
Na mtazamaji wa Laxy TV, huyu ni mwalimu wa Aggy Simba, shabiki nguli mkubwa kabisa wa klabu ya Simba. Lakini sasa tumeshamaliza kuongea na mwalimu na ametaja jina lake, lakini pia sasa moja kwa moja inabidi tuende kwa Aggy Simba tukaongea naye mengi kuhusiana na klabu yake, lakini pia yeye kama shabiki ana yapi ya kuongea juu ya usajili pamoja na pre-season. Na mtazamaji wa Laxy TV, kama nilivyowaambia hapo awali kwamba baada ya kuongea na mwalimu tunaenda kumfuata Aggy. Sio wachezaji wenyewe wanaofanya mazoezi, hata mashabiki, na ni miongoni mwa mashabiki ambao wanatoa hamasa kwa wachezaji wafanye mazoezi wawe fit ili wakachukua ubingwa mwaka 2022 mwaka 2023. Aggy Simba mwenyewe ndo huyu anafanya mazoezi mdogo mdogo ajiweke sawa na yeye kwa ajili ya kukabiliana na upande wa pili, kwa maana kwamba kama wanavyodai wao. Aggy Simba mpo tayari kumuona Bernard Morrison anawagharimu, kwa maana kwamba Simba na Yanga wakija kukutana atafanyia kitu kibaya.
Unajua yule ni mchezaji na yeye maybe anaangalia wapi anapopata kula, wapi mapenzi yake yalipo, kwa sababu huwezi kuwa na klabu moja huku unaitumikia klabu nyingine. Yaani uko Simba afu huku unaipenda klabu nyingine. Kwa hicho kitu haikiwezekani. Ndio maana sisi tumemwachia mkono wa kwaheri ili aweze kwenda kuitumikia klabu nyingine ambayo yeye anaipenda. Mpira unachezwa uwanjani, tuenda kupambana uwanjani, mpira ni dakika 90. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea uwanjani. Kwa hiyo sisi hatumdai Morrison chochote na sisi tunamtakia kila la heri.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na ushauri kwa wachezaji wa Simba ambao wamebakia?
Wachezaji wa Simba ambao wamebaki, kwa sababu bado hatujajua wangapi wanabaki, kwa sababu bado wachezaji wengine pia wataendelea kuondoka, kwa sababu bado nafasi kama tunaambiwa kwamba wachezaji wanazidi kuingia, mimi kuna wengine bado wataendelea kuachia.
Kwa watakao bahatika kubaki.
Kwa watakao bahatika kubaki, sisi tunachotaka kuambia kwamba mashabiki wa Simba sisi tunahitaji furaha. Sisi hakuna kingine zaidi tunachohitaji zaidi ya furaha. Tunataka makombe. Miaka minne tumezoea raha, tumezoea utamu, tumezoea makombe, tumezoea kunyanyua makwapa, tumezoea kufurahi na klabu yetu. Kwa hiyo hicho sisi ndo tunachokitaka katika msimu huu utakao kuja kuanza. Kwa hiyo sisi tunawaambia wachezaji wa Simba kwanza wajue kuitetea nembo ya klabu, wajue kuitetea Simba, Simba yetu. Sisi wana Simba ndo tunaumia siku zote, hakuna atakayeumia zaidi ya shabiki. Mashabiki ndo wanaoenda uwanjani, wanaogharamia safari mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuisupport klabu yao. Kwa hiyo unapokuwa unacheza labda maybe chini ya kiwango au unaigharimu klabu kwa kiasi fulani, kwa kweli sisi mashabiki unatuumiza sana na watatuumiza pia sana. Kwa hiyo sisi tunataka kuambia kwamba waendelee kuipenda Simba yetu, waipiganie Simba. Nafikiri watapewa malengo ya Simba kwa msimu huu. Simba wanataka nini? Kocha ameshasema kwamba tunaitaka ngao ya jamii, tunataka ligi, tunataka FA, tunataka kwenda hatua ya nusu finali kwenye mashindano ya kimataifa. Means kwamba klabu bingwa tunataka tufike hatua ya nusu finali. Unafikaje hatua ya nusu finali? Nafikiri wa focus, wapambane, waipambanie Simba. Hiyo ndo furaha yetu sisi mashabiki ilipo.
Okay, sawa Aggy Simba, lakini kwa bosi ambaye ni bosi wa klabu ya Simba amekuwa na posti ambayo anaposti vitu ambazo yani caption ambazo hazieleweki pengine kwa mashabiki, lakini pia napenda soka wa Simba za chini chini, kama ndo bosi ndo huyo, bye bye.
Unajua tatizo ni kwamba Watanzania sisi tumeshazoea, yani hatupendi kujishughulisha, hatupendi kutumia akili zetu. Hivi mnajua kwamba bosi amewekeza, yule Mo amewekeza Simba kwa asilimia kubwa, ameweka pesa zake Simba, ni mwekezaji. Ana mambo yake mengine anafanya, lakini kuna management, kuna pesa nyingi ameziweka pale. Kwa hiyo yule anaipambania Simba yetu na sisi tunajua kwamba yule ni shabiki wa Simba. Hakuna sehemu hata siku moja ameshasema kwamba anaiacha Simba au anaondoka Simba. Yule ana post au maybe ana tweet kwa sababu yeye ni mwana Simba. Kama leo ka tweet kaita Simba mara tatu, maana yake nini? Ile ni kwamba amkeni, msimu mpya umekuja, msimu unaanza na mambo mazuri yanakuja, maana yake bado tunaendelea kusajili na vitu vizuri vinakuja. Simba bado inaendelea kuwa na nafasi kubwa ya kuendelea kusajili. Tuna wachezaji tumeambiwa watatu wanakuja bado wa kigeni. Tuna kocha wa viungo, tuna kocha wa magolikipa, bado wote hawajatangazwa.
Okay, sawa. Ukimwangalia bosi ambaye ni Mo Dewji, kuna kipindi alitweet lakini pia alipost Instagram kwamba msimu 2022 na 23 ambaye ni pre-season wataenda kufanya kambi au wataenda kufanya wataweka kambi huko wapi? Marekani, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Sasa hivi Simba ipo Misri.
Okay, hali ya hewa ya Marekani sasa hivi joto ipo juu sana. Sasa hivi mpaka juzi ilikuwa Inaenda panda nyuzi joto 90 hali ya hewa. Sasa huwezi kupeleka timu kambi kwenye joto ya namna hiyo, kwenye nchi ambayo iko na joto. Sasa hizi kwa hali kwa huu msimu wa sasa hivi ni kipindi cha joto. Kwa hiyo joto ni kali sana, huwezi kupeleka timu kule. Kwa hiyo huwezi kwenda kuweka pre-season kwenye hali ambayo iko hivyo. So that's why tumeenda Misri ambako hali ya hewa inafanana hapa kwetu.
Lakini mbona kama inasemekana kwamba bosi amekasirika, hajaridhishwa na kiwango cha Simba katika huo msimu na ndio maana ameamua kubadilisha mawazo.
Hiyo inasemekana, lakini sio ukweli, hatukumsikia yeye mwenyewe akisema, ila sisi tunakwambia kwamba kuna nini ambacho kinatokea. Hata wewe mwenyewe huwezi kwenda kwenye hapa Dar es Salaam yenyewe kipindi cha joto, joto ikiwa kali, unajua kabisa hali ya hewa inavyokuwa. Sasa kule joto linapanda hadi nyuzi joto 90. Sasa hivi utaenda kuweka timu kwenye kambi kweli namna hiyo? So vitu vingine ni vitu vya kuangalia, ni vitu vya kustadi nyie kama wanahabari, pia ni vitu vya kufuatilia kwa undani zaidi ili mkajua vitu gani vinaendelea. Kwa hiyo kwa sisi wa Tanzania, kwa sisi tumezoea kwamba maneno ya kuambiwa, tumezoea kusikia kwenye mitandao, tumezoea kuona, kuhisi, yani kwa sababu Mo akisema tu kitu kidogo basi watu mtari mnachukua in negative ways. Lakini upande wa pili wakisema vitu kama anavyovisema Mo havishambuliwi kiasi hicho. Kwa hiyo ujue kwamba Simba ni brand kubwa na watu wanaisema sana na wanaifuatilia sana na wanataka kila siku Simba iwe inaendelea kuzungumzika. Na sisi kwa kweli tunafurahi kwa sababu tunaendelea kupaa kila siku na tunapaa na tunaonekana tuko juu kwa sababu kila mtu anatuzungumzia. So kwa mimi najua kwa nini Simba haijaenda Marekani, kwa nini haijaenda kuweka kambi Marekani, kwa sababu ya hali ya hewa ya Marekani. Egypt hali ya hewa iko vizuri, iko sawa na hapa kwetu. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa.
Lakini kulinganisha na usajili wa wachezaji ambao Simba imefanya ukiachana na Okra, mbona kama bosi katulia sana, kanyamaza juu ya usajili?
Yeye anafanya shughuli zake, lakini yeye ni mwekezaji, yeye ni rais. Kuna watu wanafanya kazi. Kuna mtu anaitwa Try Again yuko pale, mwenyekiti wa bodi yuko pale. Wako watu wakubwa, kuna mwenyekiti wa Simba kina Mangungu, hawa kina CEO ambao kwenye management, hawa sasa hivi ndo kazi yao kusajili. Yeye boss kazi yake ni kuweka pesa. Pesa hii hapo, fanyeni kazi. Na ameweka pesa msimu, kama mnakumbuka alisema tutasafisha kila kitu, kama mnakumbuka. Na mnapokuwa mnasikia maneno mengine, lakini kumbukeni na mwanzoni pia alisema nini? Kasema kwamba tutasafisha, means kwamba kama kuna makosa yalifanyika, kwa sasa hivi anaweka mzigo. Amesema yeye anaitaka nusu finali klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kama unaitaka nusu finali klabu bingwa Afrika, maana yake utaona uvivu wa kusajili. Na ndio maana tayari tumeanza kusajili wachezaji wazuri na tunasajili kwa malengo. Kwa malengo yapi? Tunataka nini? Sawa, Okra mmemwona ni mchezaji bora. Sawa.
Lakini huyo ni Okra, vipi kuhusiana na wakina Kapama na nani?
So Okra tu. Kwanza kuna Firi. Usisahau kuna Firi, kuna Akpan. Sawa, kiungo. Kama uliona amecheza mechi ya fainali ya FA na Yanga, kazi aliyokuwa anafanya, ukiwauliza watu wa Yanga watakwambia kitu gani kilitokea kule Arusha. Huyo ni Akpan. Firi tunamjua, Okra tunamjua, tuna wachezaji wa ndani. Huwezi kuacha kuwasajili wachezaji wa ndani.
Mbona umemsahau Kiombo? Kiombo vipi?
Ndio nimesema wachezaji wa ndani sasa. Wachezaji wa ndani kio.
Ngao ya Jamii, tutacheza na hao wanaojiita mabingwa wananiliu.
Wanaojiita afu ni mabingwa.
Wanajiita mabingwa wananiliu. Hao hao.
Mabingwa mara 28.
Ni hao hao mabingwa wa kampeni. Kwa hiyo mabingwa hao. Kwa hiyo tutakutana nao, na kwa kweli safari pia wasitegemee kwamba tutakuwa wepesi wepesi. Tumejua tumeteleza msimu uliokuja, hatujapata kombe lolote, hatujafurahi msimu ulioisha. Kwa hiyo hatutataka tena kurudi kwenye huzuni, tunataka furaha, tutapambania klabu yetu, najua timu yetu itapambana. Kwa hiyo tutakutana Ngao ya Jamii, tutapambana nao.
Upande wa pili wamesajili hasa.
Mwanangu yule jamaa kamaliza pesa zote. Hawaendi pre-season.
Pesa zote una uhakika.
Si walikuwa wanaenda Uturuki wale tarehe 15.
Alafu nimeona post yako umeposti kwamba wanaenda Morogoro na uhakika.
Wanaenda Bigwa. Sasa hivi hawana hela.
Nani alio?
Si funguo.
Kwa hiyo na wewe umepitisha, kwa hiyo na wewe umepitisha aitwe.
Kula pesa. Sasa si ndo walituonesha wao wenyewe. Kwa zile funguo zimekula pesa, lakini nashangaa kwa zile funguo hamna hata funguo ya benki jamani. Wakavunja tu hata nini?
Kwa hiyo ni ya vitasa.
Yaani hata sielewi. Kwa hiyo funguo bwana wanaenda Bigwa. Yaani
Lakini licha kwamba wameharibu pesa, lakini naona kama Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kuwagharimu sana, na hasa kwa upande wa watani wa jadi. Kwa maana kwamba upande wa
nipe takwimu za Aziz Ki afu nipe takwimu za Okra. Kwa sisi bado tuko juu, tuko zaidi yao.
hii ligi kuu Tanzania bara.
Sisi tumemsajili mchezaji ambaye ni bora uwanjani, anapambana uwanjani, wenyewe wameweka pesa. Kwanza Aziz Ki wamemkuza wenyewe, wamempaisha wenyewe. Sawa. Hiyo haikuwa gharama yake.
Lakini kama mbona Simba kama walishindwa, walienda kule wakashindwa pesa.
Wamempaisha wenyewe, wameweka dau kubwa wenyewe, jamaa akawapanda kichwa mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ya sifa, mchezaji wa kampeni.
Kwa hiyo nyie mliamua tu kuachana naye kwa sababu ya kumpa.
Si mchezaji wa kampeni. Kwa hiyo lazima tujitutumue, rais ajionyeshe na yeye anaweza, ana pesa. Kwa hiyo amejipambania rais, kasajili mchezaji, tumekosa kwenda pre-season, tutaenda Bigwa.
Bana Aggy Simba, mimi nakushukuru sana. Huyo ni Aggy Simba, anajiita Miss Simba, ambaye nipo naye hapa, tumeongea naye mengi na kuhusiana na swala zima la klabu ya Simba, lakini pia tumezungumza juu ya pre-season.
Maji